Watu hija. Watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia ya mbali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nachukua ile simu yangu naiweka hapa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Watukufu mahujaji watarajiwa, baada ya utambulisho ambao mwenyekiti wetu wa kamati ya hija aliutoa hapo mwanzo, tukapata vile vile matayasara min alquran kutoka kwa kijana wetu hapa, ambayo takriban aya zote zilikuwa zinagusia juu ya swala hili la ibada ya hija. Na hapa Dr. Kuganda naye amenikaribisha na akanitambulisha. Kama alivyonitambulisha, mimi naitwa Muhammad Suleiman, mkazi wa Zanzibar na ni mwana tauhid kwa muda mrefu, na tumekuwa na mahujaji katika misafara mbalimbali katika kwenda kutekeleza ibada hii tukufu ambayo inampasa kila muumini mwenye uwezo aweze kuitekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi ambao tumejiandaa kwa mwaka huu atufanikishie safari hii inshallah. Ndugu zangu mahujaji watarajiwa, kina baba huko na kina mama mliopo, huu ni mwezi wa Shawwal, na mwezi wa Shawwal ndio mwezi ambao unafungua milango ya kujiandaa kwa ajili ya ibada ya hija. Ibada hii kwa kweli ni miongoni mwa ibada zilizolazimishwa au kufaradhishwa, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kila aliyepewa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakiwa aitekeleze nguzo hii, na asipoitekeleza basi amebeba dhima mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na masharti mbalimbali ambayo yapo juu ya utekelezaji wake, lakini kila mtu anapaswa azingatie suala zima la kuikamilisha dini yake. Na kuikamilisha dini ni pamoja na kuangalia Allah ametuamrisha nini katika nguzo za dini yake na katika nguzo za imani yake. Na ndio maana pakawekwa mafungu mawili ya nguzo, yani arkan katika Uislamu au kufikia Uislamu wako, na pili iman, kwa maana kwamba yale ambayo umeyajengea mihimili, kama ni jengo, lakini jengo hili linataka lazima lihakikishe kwamba limezungushwa na kupata vyumba vyake vinavyohusika ili liitwe jengo lililokamilika. Kwa hiyo kuitwa Muislamu na ukatekeleza yale mambo matano ya awali, yani ukatoa shahada mbili ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hiyo ni tangulizi la kujithibitisha kwamba wewe ni Muislamu. Lakini kukaja na nguzo ya sala, pakaja na nguzo ya zaka, pakaja na nguzo ya saumu, pakaja na nguzo ya hija. Nguzo ya hija wengi wetu tumekuwa tukiangalia katika sura ndogo, lakini nguzo ya hija ni nguzo muhimu sana kwa kila ambaye anajitambua kwamba kesho atakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini umuhimu huu ukiutizama kijuujuu utauona ni umuhimu wa kuwa una watu maalum, afikia umri maalum. Na leo hii kama tunavyosikia umri sasa hivi unaanza kutishiwa. Kwa mtu akisema anasogea tu mpaka niwe mzee, umri nao umeanza kutishiwa hivi sasa hivi. Umeanza kuwatia wasiwasi mpaka msemaji anosema hapa kwamba umri, umri, umri. Mzee Musa hapa vile vile naye anaanza kujitizama umri, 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 kwa sababu hatujui. Na taarifa mnazisikia juu ya swala la umri.
Mwenyezi Mungu asahilisha haya mambo inshallah. Ndugu zangu, katika mambo haya ya ibada ya hija kuna mambo tofauti ambayo yanampasa kila mmoja ajiandae nayo. Kuna kujiandaa nafsi yako na kuna kujiandaa kwa ajili ya wenzako. Hapa kama tulivyoambiwa kwamba tutakuwa na semina ambayo imetoka na ratiba ndefu tu ambayo itakwenda wiki hadi wiki, wiki hadi wiki. Sasa hizi zinapaswa zifuatwe. Leo ni siku ya kufungua na kushtua baadhi ya mambo ambayo huko mbele mtakutana nayo katika masomo ambayo mtakuwa mkiyapitia. Kwa kweli mimi nimeambiwa hapa msemaji, wakati huo nimeambiwa mgeni rasmi, lakini hapa si mgeni rasmi, isipokuwa kila pala patakuwa kidogo pawekewa ile uzito. Basi ndio nikaambiwa wewe utakuwa mgeni rasmi leo, lakini pengine alistahiki mtu mwingine kuwa mgeni rasmi hapa na kutupa nasaha zake. Sisi ni watu wa kila siku kutoa maelezo mbalimbali, tumezoeleka. Na wanasema hata time nyingine wali wa shughulini unakuwa mtamu kuliko wa nyumbani. Kwa hiyo tushazoea wale wa nyumbani kila siku sisi wenyewe, shughulini kidogo unakuwa mtamu pengine wanasema. Ndugu zangu, umuhimu wa ibada hii kwanza kwamba tumefaradhishiwa sisi Waislamu kama ni nguzo, muiridhi, muikubali, muitekeleze. Na maana ya haji, maana halisi ni kusudio au kukusudia. Kukusudia kwa maana unakusudia kuiendea nyumba tukufu ya Al-Kaaba iliyoko Makkatil Mukarrama. Kwa hiyo maana halisi ya neno haji ni kukusudia. Kukusudia nini? Kukusudia kuiendea nyumba iliyoko Makkatil Mukarrama, mji mtakatifu ulioko Makka. Ndiyo maana halisi ya neno haji. Ndugu zangu, katika suala hili, unapokwenda katika kufanya ibada kama hii, basi moja katika njia yako ya kuzidisha imani au kujaa imani ndani ya nafsi yako kwa kutumia kiwiliwili chako na kutumia mali yako kwa ajili ya kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi washafanya hivyo karne na dahari, wanakwenda na kufanya ibada hiyo na kurudi na kuitikia wito ambao umepitishiwa kwa Nabii Allah Ibrahim alivyoambiwa waadhin linnasi bilhajj. Kwa hiyo wito ule unafanya kazi mpaka leo na watu wanaendelea kwenda mpaka leo. Kila mmoja katika sisi anapaswa, kwa sababu imeambiwa manistataa ilaihi sabila. Kwa hiyo kila mwenye uwezo, uwezo wa namna gani? Uwezo wa mali, uwezo wa kiafya, uwezo wa kihali kwa lugha nyingine. Kwa hiyo aliyejaliwa vitu hivi viwili, uwezo wa mali, uwezo wa kiafya, basi anapaswa kwenda katika ibada ya hija. Tumekuwa na mazoea ya kusubiri tuzeeke, tumekuwa na mazoea kusubiri tustaafu, lakini hija leo si hija zile za zamani. Hija leo ina misukosuko, ina mapirika mengi. Hija zilizopita zilikuwa za kuhesabu idadi ya watu. Hija sasa hivi imekuwa na idadi kubwa ya watu. Hata hivi majuzi katika ibada ya Umra wamesangaa mpaka wenyewe wa Saudi kwamba ibada ya Umra imepeleka mpaka watu milioni 2. Kukajaa msikitini, kukajaa mpaka nje. Hiyo ni kuonyesha kwamba watu walikuwa na hamu ya ibada ya hija na kwa muda mrefu walikuwa wakisubiri iwafikie. Kwa hiyo katika ibada hii ya hija kuna kufaradhishwa jambo lenyewe, lakini pili ni nguzo, na tatu ni athar, yani ujazo wa imani kwa yule ambaye anakwenda kufanya ibada ya hija. Yeye mwenyewe inamjia imani kwamba nimetimiza zile nguzo tano.
za hija za Kiislamu, kwamba ni nguzo ya mwisho. Lakini vile vile ni kujijengea matumaini, kwa sababu tumeambiwa anayekwenda haji na hija yake ikawa yenye kukubaliwa, haina matatizo, basi huyu hija yake na umri wake aliotumia wote katika mambo mbalimbali, atarudi nyumbani kama mtu ambaye amezaliwa upya katika maisha yake, akiwa hana dhambi kabisa. Kwa hiyo kwa jambo jingine ni kwamba hija ni tumaini la maisha ya baadaye ya Muislamu huko endako katika maisha ya akhera. Jingine ambalo ningependa kuligusia ni shida ambayo tumeipata sisi Waislamu katika kipindi hiki cha miaka miwili ya COVID-19, ambayo katika kipindi hiki wengi miongoni mwetu walikuwa na hamu ya kwenda katika ibada ya hija, na katikati hapa Mwenyezi Mungu akaleta mtihani, tukashindwa kwenda katika ibada ya hija. Baadhi yetu wametangulia mbele ya haki wakiwa wameshatia nia au wameshaanza kulipia katika kipindi kilichopita. Mwenyezi Mungu awajalie malazi mema na awajalie kwa nia zao iwe imepokelewa nia zao inshallah. Kwa hiyo mitihani kama hiyo inapotufika, tuendelee kumwomba na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba asituoneshe mitihani mizito kama hiyo ya kukosa kuiendea nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tunaihamu na kuitamani kila siku. Lakini vile vile mitihani ile imezidi kugharamisha hii ibada ya hija, kwa sababu wanasema kila mtihani unapokuja time nyingine huja na kheri zake au huja na adhabu zake. Kwa hiyo mtihani uliokuja nao unasababisha hofu kwa watu kutokana na gharama ambazo zinatajwa kwamba zinazidi au zinapanda. Tauhid, tupo katika jitihada ya kusikiliza na kutafuta ili tupate kuhakikisha kwamba viwango ambavyo tuvitaja mwanzo vitafikiana, na vitakapokuwa vimegeuka basi sisi nasi tugeuke kwa kufuata viwango vinavyokuja, kwa maana tunaitaka haji zaidi kuliko kuithamini pesa ambayo tutakuwa tumeitoa. Nadhani naeleweka. Pesa hutumiwa ikesha, lakini imani inatakiwa lazima ibaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah. Kwa hiyo tusikate tamaa na kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jengine ambalo ningependa kulieleza ni kwamba tunautaka msikiti mkuu kwenda kuona, na pale ndo pahala ambapo sisi umma wetu huu tumepangiwa kwamba ndo manasik yetu tunaenda kufanyia pale kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale ndo pahala petu sisi pa kufanya ibada kama alivyofanya Nabii Allah Ibrahim pamoja na Nabii Allah Ismail, na sisi ndo pahala petu pa kufanyia, kwa sababu zama zilizopita zilikuwa na maeneo yao, lakini sisi tukapewa eneo hili kwamba ndo eneo letu sisi la kufanyia ibada hii. Kwa hiyo hali ilivyo isituchanganye sana tunapokuwa suala la gharama, tutakapokuwa tumeambiwa kuna idadi ya siku za kukaa huko, sasa ziko hivi, kama zilikuwa mwezi au siku 21 au zitakuwa siku 15, lakini lengo tuipate ibada ya hija. Ama tukiambiwa siku 6 tu mtakwenda na kurudi, ili kupunguza kiu yetu ya kutaka kuizuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada hiyo, na vile vile kwenda kutekeleza, basi vitu hivi kwanza tuviweke upande vya kwamba tutakaa siku ngapi, tutafanya nini, tutafanya nini. Hata zikuwa siku 3 zinatosha kwa hija, basi zimekuwa zimetosha za kwenda na kurudi. Jengine Ningependa kuzungumzia mshikamano wa watarajiwa wa haji kuanzia sasa. Tunapoamua kwamba tunataka kwenda katika ibada hii ya hija, kitu cha msingi kabisa ni mshikamano wa mahujaji wenyewe. Tuna taasisi nyingi sana Tanzania hapa. Nadhani hapa bara kuna taasisi zinafika 20 na kitu, na Zanzibar kuna taasisi zinafika 20 na kitu. Kwa maana zote hizi zinakusanya watu kwenda katika kutekeleza ibada hii ya hija. Kwa hiyo mshikamano, kuna ule wa tauhidi wenyewe kwa wenyewe na kuna ule mshikamano wa watu wa tauhidi na taasisi nyingine. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kujifunza kuishi kwa pamoja katika muda huu wote ambao tunajiandaa kwa ajili ya ibada ya hija, kusaidiana kwa hili na lile. Jengine ambalo ningependa kuligusia ni hili ambalo tunalo sasa hivi hapa la kushiriki katika mafunzo. Mafunzo haya ni muhimu sana. Huwezi kufanya kitu hususan katika vitu hivi vya kidini ambavyo hutokezea kubatilika na kuharibika, likawa lengo halikupatikana. Kwa hiyo zile siku ambazo zinapangwa watu waje hapa kwa ajili ya masomo, wajitahidi waje, kwa sababu ni kitu muhimu sana. Tunakwenda na tunaona huko wenzetu ambao wanaingia katika ibada ya hija wakiwa hawana mafunzo wa nchi za wenzetu wengine. Tunaweza tukasema kwamba labda sisi hatuna mafunzo, lakini kuna wenzetu wa mataifa mengine wanakuja hawana mafunzo hata kidogo. Pengine wanakuja kutafuta jina la haji au nakwenda nikatekeleze nia zao, Allah subhanahu wa ta'ala anazitambua, lakini ukafanya kile kitu ambacho mafunzo umeyapata. Kwa hiyo ni muhimu sana katika siku hizi zote na katika wiki zote zilizobakia tuwe tunahudhuria katika hizi semina. Utapata nafasi ya kuuliza maswali, utapata kujulishwa jambo, na utaondoka hapa ukiwa tayari ushajifunza kila kitu, hakuna vitu vya kukushtua huko ukaanza kubabaika babaika. Kwa hiyo ukija hapa ni vizuri utakuwa umejifunza. La mwisho katika haya ambayo nimeeleza mwanzo ni utiifu wa sharia. Tunakwenda katika nchi ya watu inaitwa Saudi Arabia, ina sharia zake. Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya hija, lakini tunakwenda katika nchi moja kubwa miongoni mwa nchi za Kiarabu, ndio nchi kubwa kuliko zote, lakini ina miji tofauti. Ina Riyadh, ina Dammam, ina Zaharan, ina Taif, ina Jidda, ina Makka, ina Madina. Hii miji yote kama tulivyo Tanzania hapa, kuna Arusha, kuna Mbeya, kuna Katavi na kwingineko. Lakini Makka na Madina ni miji maalum inayohusika na ibada.
Kuunganisha kwenye WhatsApp alafu baadaye utakuwa
Riyadh ni mji wa kiserikali kule,
hapo.
na hiyo Dammam na Zaharan na kwingineko. Lakini Makka na Madina ni miji ambayo ni miji inayohusika na ibada ya hija. Kwa hiyo tunapokwenda katika mji wa Makka tunakwenda kwa ibada ya hija, na tunapokwenda katika mji wa Madina tunakwenda kwa ajili ya ziara ya kumzuru kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miji hii ipo ndani ya Saudi Arabia, lakini sheria za Saudi Arabia ndo zile zile ambazo zinafuatwa katika maeneo yote. Kwa hiyo kufuata sheria ni vizuri ili kujiweka vyema, tusipate matatizo. Sasa kidogo ni gusie vitu muhimu sana ambavyo wewe kama haji unatakiwa uanze kujifunza kuanzia leo.
Sasa hivi bwana
Na moja ni kufanya istikhara. Kufanya istikhara, kusali usiku kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akutambulishe juu ya nia yako ya kwenda kuifanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akuwafikishe. Ina kheri na wewe, basi Mwenyezi Mungu aitie wepesi, na ikiwa ina vikwazo basi Mwenyezi Mungu asahilishe.
Na ukiweza kufanya hivyo ukatia nia vizuri kabisa, Mwenyezi Mungu atakuonesha njia inshallah. Kwa hiyo mwanzo ni kufanya istikhara. Leo usiku unaweza kuamka we anza kufanya hiyo istikhara, kumwomba Mwenyezi Mungu akuoneshe, na inshallah atakuonesheni nyote. Lakini la pili, kufanya tauba. Tujitahidini, kila mmoja alikuwa na makosa 1, 2, 3, asisubiri Arafa, aanze sasa kuona nilikuwa nina kosa 1, 2, 3, 4, 5. Haya makosa ambayo nimekuwa nikiyafanya, basi sasa hivi nitafute ile taubatan nasuha, tauba ya kweli, ajiepushe na yale yote na kufanya istighfara kwa wingi mara kwa mara, ili afikie pahala kwamba Allah amridhi kama na yeye anapotaka kwenda kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, tujitahidini kufanya tauba. La tatu, waridhishe wazazi wako wakati unakwenda kufanya ibada ya hija. Baba yu hai, mama yu hai, waridhishe, watumikie sana. Tunafahamiana eh? Na kama ameondoka mmoja wapo aliyoko, muombee sana na mtake msamaha sana. Hali kadhalika kama wamekufa, waombee dua sana. Hija yako inshallah Mwenyezi Mungu ataisahilisha. Jingine, tafuta mali ya halali. Chunguza kile ambacho umekipata kwa ajili ya kuanzisha katika hija, kisiwe kimetoka katika njia iliyokuwa sio. Tafuta mali ya halali, umechuma katika biashara zako, hukumnyang'anya mtu, ili kwamba iweze kukupeleka safari yako ukiwa safi. Mwenyezi Mungu anapenda kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo nenda kamridhishe ukiwa umeshafanya kizuri, kilokusafirisha hapa mpaka kupeleka huko, basi kifanye kiwe kizuri. Jengine, na nikisema kwamba kizuri, hiyo pesa ambayo umeitafuta basi wanasema isiwe na shubha, yani isiwe ina vitu. Kwa mfano, mtu anakwenda katika hija, basi asiunganishe vitu hivi viwili. Milioni 5 hii inakwenda kufanya biashara na milioni 5 hii inakwenda kufanya ibada ya hija, asitie nia mbili. Sijui tunafahamiana hapo eh? Asitie nia mbili, tia nia ya hija. Ukimaliza ruhusa ipo, fanya biashara. Lakini ukianza huku kwamba nakwenda zangu katika hija na pesa hii fungu hili nanuia kufanya biashara, usitie nia mbili. Lakini vile vile na pesa ambayo utakwendea ihakikishe kama tulivyosema, isiwe una kilabu cha pombe au ukumbi wa madisko ukakusanya pesa za watu ambao wanafanya amali sio, ukasema ndo pesa unaendea, maana yake zimetimia pesa za kuendea. Jitahidi kutafuta pesa ambayo haina shubha, iwe pesa nzuri na pesa safi. Jengine, tujitahidini wale ambao watapata fursa ya kwenda wajiepushe na kitu kuchanganya pesa. Tunakwenda katika safari, halafu mtu akasema shoga yangu fulani, rafiki yangu fulani, pesa zetu za matumizi tuchanganye, tukifika huko tutatumia kwa pamoja. Kama ni mwanamme, basi bora pesa yako changanya na mke wako au mtoto wako. Vinginevyo mnaweza mkafikia pahala msiaminiane, mkaharibu jambo lenu ambalo ni muhimu sana. Yaani mjadala utakuja. Jadala haitakiwi katika hija. Umetumia, umenizulumu, umechukua wewe pesa zaidi, mimi usichanganye pesa na mtu ambaye si wa aila yako. Tumefahamiana jamani? Hizi ni nukta tu nawagusia, mashekhe watakuja kuelezea huko mbele. Jengine, kipando madhubuti.
Alhamdulillah, sisi tuko huku, lazima tupate ndege. Mtu asije akasema atakwenda kule, atoke huku Tanzania kwa punda mpaka afike kule, au atakwenda kwa miguu. Haitakiwi kufikia pahala ukawa taklifa unayotumia ni kubwa zaidi, kwa sababu ibada ya hija inataka khushu, inataka na kitulivu. Kwa hiyo uwe na kipando ambacho kitakufikisha, na ndiyo moja katika kazi ya tauhidi na mataasisi mengine kuwatayarishia watu safari na waingie katika kipando madhubuti na kufika katika sehemu inayohusika. Jengine ni hili la kujifundisha hija na sunna zake kupitia kwa mashehe zetu hawa. Lazima ujifundishe kama tulivyosema mwanzo. Ukiweza kujifundisha utapata kujua sunna na fardhi za hija. Kwa hiyo unakwenda kufanya kitu ambacho unakielewa. Jengine ni kuwa na rafiki wako wa kheri. Kuwa na nani? Rafiki yako wa kheri. Huko unakokwenda, si kwa maana kwamba mtakuwa mmetengana, hapana. Lakini huyu rafiki wa kheri maana yake mtu wa ari na wewe. Unakuwa na mtu mmoja pengine ukienda kule, yeye unamwona anapenda sana, kila wakati anapenda kusoma Qurani, kila wakati anasema twende zetu tukafanye tawafu tena, kila basi huyu mgande mfanye ni rafiki yako. Tunafahamiana eh? Mnaweza mkawa kundi, lakini akiweko mmoja unamjua kwamba ni madhubuti zaidi, mshike huyo. Utaionea raha hija yako, kwa sababu kila wakati kumbe anapenda kheri sana huyo. Huyo kila wakati akizindukana tu kakamata msahafu, akizindukana tu anafanya adhkar, akizindukana tu anasema tukimbizie msikitini. Basi huyo ni rafiki wa kumshika katika ibada kama hii ya hija, ili kwamba ile khushu yako inapata kuzidi wewe na mwenzako. Jengine, mashekhe wanatuambia ni vizuri safari ya hija ianze siku ya Alhamisi, lakini tunajua utaratibu. Mandege hapa yanaondoka Jumapili, Jumatatu usiku, mchana, jioni. Kwa hiyo tunabidi tuyafuate, lakini kisunna inatakiwa iwe yaumul khamis. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuondoka kwetu kwa yaumul khamis inshallah. Jingine, unapotaka kwenda katika safari ya hija, hizi ni nukta ambazo tunazungumza kwamba zitakuja kuzungumzwa mbele, lakini tunakumbushana. Unapotaka kwenda safari ya hija, basi usali rakaa mbili kutokea pale nyumbani. Shati ya udhu, sali rakaa mbili siku ile ambayo unataka kuondoka. Na sala mbili, rakaa mbili hizi unatakiwa usome Lilafi Quraish na surati Ikhlas, ili uache baraka ndani ya nyumba yako siku unaondoka. Vile vile unatakiwa usiache kuaga majirani siku ya kuondoka na wapenzi wako mbalimbali, na pengine masahibu zako mlikuwa mkiswali pamoja katika msikiti. Ni nukta muhimu muhimu sana hizi kuzishika, na kuomba dua sana na yoyote unayefuatana naye kwamba tuelekee katika njia hii ya Allah Subhanahu, kwa sababu ndani ya mambo haya ya kihija kuna mambo ya kishetani, shetani yanakuja ndani yake, kwamba mtu time nyingine anakuwa nafsi yake iko kwengine. Nimeshuhudia katika mwaka mmoja, yuko mtu alikuwa akipiga muziki hasa, na tupo katika kambi ya hija, akisikiliza nyimbo, na alipoambiwa akakasirika, kwa nini nimeambiwa? Sasa ushetani unakuja katika baadhi ya mambo. Kuna ushetani wa kumwambia mtu, bwana wetu tumeshachoka, tusende sasa hivi, wacha tulale bwana wetu, tutakwenda nani hii, na yeye anataka kwenda kufanya jambo la ibada. Kwa hiyo ushetani unakuja kuja. Kwa hiyo tujaribu kukaa na watu ambao hawatatupotosha katika njia. Kuna sunna nyingine ya dua katika kupanda vipando.
Na vile vile kuna sunna ya kwamba kusafiri kwa kwenda katika ibada ya hija kunatakiwa wakati wa usiku. Ndege zinakuja time yoyote, lakini je, kwa safari ya usiku, ule usiku mwingi ndio kule wanasema hata ardhi ile hutanuka. Hata wanyama wanapenda kutembea usiku, kina ngamia na kina nani, katika misafara kama hiyo. Na jengine ni kukithirisha ibada hasa nyakati za usiku. Tuanzie sasa kufanya mazoezi majumbani mwetu katika kufanya ibada nyakati za usiku, ili kwamba Mwenyezi Mungu atusahilishie mambo yetu. Mimi nilikuwa nitangulize hizi nukta ambazo za mtu kujiandaa, lakini vile vile nikasema na yale ambayo yalitukabili au yanatuletea gharama na mambo mengineyo, kuweza kuyavumilia na kuyapokea. Kubwa tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa niseme uongozi wa tauhid uko pamoja nanyi mahujaji. Tutajitahidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhakikisha yale yote ambayo yatakuwa yameahidiwa katika semina hizi na mafunzo haya kuweza kutekelezwa. Kitokezea matatizo madogo madogo, tutakuwa tunaambizana, na yale ambayo yanaweza kutatuliwa basi yatatatuliwa. Wasemaji wapo wa mambo hayo. Kwa hiyo sisi kila wakati tusiache kwa Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika mambo yetu, na kwa uwezo wake inshallah atatunyoshea mambo yetu. Na tauhid kwa mwisho tena niseme tuko sehemu mbili katika shina moja. Kuna tauhidi ambao wapo hapa Tanzania bara na kuna tauhidi ambao wako Zanzibar. Tauhidi Zanzibar imeanza semina jana, hapa pameanza leo. Leo wanapumzika Zanzibar sababu viongozi wake tuko hapa. Kesho tunaendelea sisi Zanzibar, na nyinyi kesho hapa mnaendelea. Kwa hiyo inshallah tuende sambamba katika hizi shughuli zetu. Mwenyezi Mungu atupe wepesi inshallah. Baada ya hayo tuseme Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba tujalie wepesi na wajalie mahujaji wetu hawa walioko hapa watarajiwa mambo yao yote yawe mepesi inshallah, na awawezeshe, awape nguvu kwenda kuitekeleza ibada hii tukufu ya hija. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.